Naam, ndugu mfuatiliaji na msikilizaji, ninayeleta masomo haya ni DR.SHARiFU SHARIFU, Tiba Asili Tanzania. Unaweza ukanipata katika namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255745382890 au 0657861428. Namba hiyo inapatikana WhatsApp, zinapatikana na Imo, na pia unaweza ukanipata kwa namba ya Safaricom, ukaingia WhatsApp ukaandika alama ya kujumlisha 254717979806. Hizo ndio namba zangu za simu kwa mahitaji ya dawa, kwa mahitaji ya tiba, basi unaweza ukapata msaada zaidi, na pia unaweza ukatutembelea maeneo ya Mwanza, jijini Mwanza pale tunapatikana, tuna ofisi zetu hapo na tunatoa huduma hapo, na pia unaweza ukatutembelea maeneo ya Kenya au maeneo ya Nakuru na ukapata msaada zaidi, na pia tunaweza tukakutumia dawa sehemu yoyote uliopo, nchi yoyote, tunatuma na tunaagiza kwa uhakika na zinafika kwa uhakika. Leo mbele yetu utaona nimekuletea mzambalawe. Huu ni mzambalawe, mtazamaji na msikilizaji, ni mti wa mzambalawe. Mzambalawe una kazi nyingi sana kitiba, lakini dawa ili ifanye kazi inabidi ichimbwe kiutaratibu na pia itumike katika matumizi hayo ya uchimbaji. Mzambalawe ni dawa ya kusafisha nyota, kuondosha mikosi. Unachuma matawi yake ambayo hayajakauka bado, mabichi mabichi kama hayo, basi unatwanga, unatumia kuoga asubuhi na jioni kwa kutumia na maziwa. Pia inafungua mizimu iliyofungwa, inatumika kuosha mtu aliyefungwa mikosi au uganga wako kumekufa, basi inainua kwa kutumia mzambalawe, uganga wako ukarudi, ukamwagilia dawa zako zikafanya kazi vizuri na zikarudi kama zamani. Pia mzambalawe magome yake ukichukua na mizizi ukatwanga vizuri, kwa mtu mwenye kisukari akatumia kunywa asubuhi, mchana, jioni, basi ugonjwa utamuondoka ndani ya wiki 3 au mwezi mzima na akarudi katika hali yake vizuri. Pia mzambalawe ni dawa nzuri sana kwa mtu aliye paralyze au mtu aliyeanguka chooni akaanguka bahati mbaya, basi unachukua magome, unachukua matawi, twanga inakuwa unga vizuri, unachanganya pamoja, anatumia kuwa anaoshwa na nyingine kujipaka na mafuta ya mzeituni na akarudi katika hali yake vizuri. Chukua mzambalawe, utachukua mwinula, utachanganya pamoja, utakuwa unampaka mwili wake na mafuta ya mzeituni. Kama mafuta ya mzeituni hayapo, unatumia mafuta ya kitunguu saumu kumpaka katika mwili. Hao ni maajabu ya mti wa namna huo. Pia mti wa mzambalawe, rafiki yangu na mtazamaji, una matunda yake, yana kazi nyingi kwa mtu mwenye kwiku. Kwiku inakusumbua, chukua magamba yake vizuri, twanga vizuri ya unga laini. Basi akishakuwa unga laini, changanya, atumie kuwa anakunywa kwa maji ya moto asubuhi na jioni. Unaweza ukachanganya na sukari, ukachanganya na asali, basi mhitaji atumie kunywa na atarudi katika hali yake vizuri. Pia unaweza ukachukua mti huu kama nilivyoelezea, ukautumia katika staili za namna hiyo, na mambo yakaenda vizuri na masuala yake yakafunguka vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na nyota yake ikang'ara. Hii ina kazi nyingi sana na ina matumizi mengi sana. Hayo ndio matumizi yake kwa shida mbalimbali na matatizo. Tumia kuoga, kuchoma. Pia unaweza ukachukua mishumaa rangi yoyote, nyekundu, nyeusi, ukaandika jina la mlengwa vizuri, alafu ukachukua unga wake huu ukatumia kuchoma katika mishumaa ukiwa umeandika jina lake vizuri na kalamu, basi tumia kuchoma ukimuita na ukifikiria vizuri ukaweka akili yako pale, basi inaweza ikamrejesha na akarudi vizuri. Hao ni maajabu ya hii dawa niliyowaleteni. Endeleeni kufuatilia katika chaneli hii kwa masomo, kwa vipindi mbalimbali, na Mwenyezi Mungu atawasaidia na mambo yataenda vizuri. Hayo ndiyo kazi zake na ndiyo matumizi yake ya mzambalawe. Pia kama una tatizo lolote, basi mti huu unafanya kazi, lakini ukitaka dawa ifanye kazi vizuri inabidi ichimbwe porini. Kwa matumizi niliyoelezea, kwa shida nilizoelezea, dawa inachimbwa na maziwa na asali, basi zinakuwa zinafanya kazi nyingi. Na mimi dawa zangu nakuja nachimba porini, ninawaandalia za kutosha, za bahati, zipo dawa nyingi za biashara, za mvuto, kupendwa, za kumshika mtu mkono mkaelewana, mlikuwa na ugomvi naye mwelewane, ndugu yako, kaka yako, mpenzi wako, mchumba wako, basi mkaelewana. Ukikamata dawa unajipakia kwenye mikono yako, unamsalimia. Basi zipo za kauli, za kuweka mdomoni, za kuzungumzia na watu wakakuelewa, zipo za biashara, zipo Dawa za kila aina za machimbo ya dhahabu, kutengeneza shimo litoe dhahabu, basi zipo pia. Dawa za kinga, kama kuna mtu anakuloga, kutengenezea ubaya na kutumia mikosi, kutumia balaa, unatumia kuoga, basi inamrejeshea mikosi yake na balaa zake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na mambo yakaenda vizuri barabara. Dawa zinafanya kazi. Kama una kifungo cha mizimu, pia zipo dawa za mizimu, zipo dawa za majini na zipo dawa za mapepo na mikosi na nyota na maswala mbalimbali, na ukapona ukarudi katika hali yako vizuri. Humu ndio nakujaga natengeneza dawa zangu, nachimba dawa zangu za kila aina na nawaleteni ili muweze kuzitumia. Mungu awabariki sana, muendelee kunifuatilia na mtapata vipindi vingi na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Basi muendelee kusubscribe na kulike na kushare na kucomment. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Shukrani.